Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Situ TV, ikiwa imepita siku moja tu tangu kuwasili nchini Tanzania kwa aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema ambaye amekuwa akiishi uhamishoni nchini Canada kwa kipindi cha miaka 2 na miezi 5 baada ya hali ya kisiasa Tanzania kuwa tofauti kwa upande wake na kuamua kukimbia kwenda kuishi uhamishoni nchini Canada kwa kipindi chote hiko cha miaka 2. Sasa kumekuwa na maswali mengi juu yake kuhusiana na kwa nini amerudi peke yake. Sasa ukizingatia Godbless Lema ana mke na watoto ambao inasemekana amewaacha nchini Canada. Sasa leo katika mahojiano ya moja ya televisheni ya mtandaoni, Mheshimiwa Godbless Lema amefunguka mengi ambao sisi tulikuwa tunajiuliza, sisi kama Watanzania tunajiuliza kwa nini Mheshimiwa Godbless Lema ameamua kurudi Tanzania, lakini kwa nini amerudi peke yake? Na hata ukiangalia kwenye videos mbalimbali ambazo zimepostiwa, hata picha, Godbless Lema ameonekana akiwa peke yake kutoka airport pale Kilimanjaro International Airport na kuelekea Arusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema ameamua kufuta tetesi ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba watu wanajiuliza kwa nini amerudi peke yake, kwa nini ameacha familia yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema amejibu maswali magumu ambayo tulikuwa tukijiuliza. Cha kwanza, Godbless Lema aliulizwa kwamba kwa nini umerudi peke yako, hujarudi na mke wako? Jibu ambalo amelitoa Mheshimiwa Godbless Lema amesema kwamba amerudi kuja kuandaa mazingira. Na Mheshimiwa Godbless Lema akaongezea kwamba nimerudi baada ya kuondoka Tanzania kwa miaka 2 na miezi 5. Kwa hiyo vitu vingi nilivyoviacha haviko kama vile nilivyoviacha, vingi viko tofauti. Akatolea mfano kwamba hata nyumba yangu niliyokuwa ninaishi, rangi niliyokuwa nimeipaka pia nataka nibadilishe. Kwa hiyo nimekuja kuja kupaka rangi nyumba, nimekuja kuja kubadilisha hata nini, amesema kuja kubadilisha bed cover, yani yale makava yanafunika kitanda, hata mito pia amekuja kubadilisha. Kwa hiyo kwa kifupi Lema anasema kuwa amekuja kubadilisha mazingira ili mke wake atakapokuja aje akute mazingira yako tofauti. Lakini pia akaongezea kwa kusema kwamba yeye alivyoondoka nchini aliondoka na familia yake, yani alitoroka na familia kwa sababu hakuondoka kwa njia za halali, aliondoka kwa njia za panya. Kwa hiyo amesema pia alivyoondoka nchini aliondoka na familia yake. So uamuzi wake wa yeye kurudi, sawa, inakuwa ni ngumu kufanya tena maamuzi ya haraka ya yeye kurudi na familia yake, ukizingatia watoto wameenda kule kwa kipindi cha miaka 2 na miezi ambayo ameishi kule. Watoto waliwaanzisha shule, akatolea na mfano wa mtoto wake mkubwa yule wa kiume kwamba tayari ameshapata chuo kule, yani amesoma akamaliza pia akapata chuo kule nchini Canada. Kwa hiyo mwezi wa 6 au wa 7 anatarajia kujoin chuo kikuu. Lakini pia akasema pia hata na wale watoto wake wengine wadogo ambao wapo kule pia nchini Canada nao pia wanasoma. Kwa hiyo hajaona kama ni jambo la busara kuwahamisha hamisha watoto. Ilikuwa ni busara kuhamisha kipindi kile ambacho kulikuwa na alipata matatizo. Kwa hiyo akaamua kuhamisha kule Canada, lakini sasa hivi kwa sababu amerudi kwa wema na ana amani zote na serikali yake, kwa hiyo haoni kama ni jambo la busara kuwahamisha kwa haraka hivyo, ingawa amesema watarudi. Lakini pia mke wake akajibia pia swali la mke wake kwamba kwa nini hajaja na mke wake, na kwa picha ambazo tuliziona mtandaoni zimepostiwa, Lema alionekana akiwa airport akiwa na mke wake. Kuhusu swala la mke wake pia Lema akaongezea kwa kusema kuwa alivyofika nchini Canada kwa kipindi cha miaka 2 na miezi 5 ambacho ameishi kule Canada, anasema alifanikiwa kuanzisha biashara. Akasema kuwa kule Canada yeye tayari ana kampuni ambayo mke wake ndo mkurugenzi mtendaji wa hiyo kampuni. Kwa hiyo anasema kitendo cha yeye kurudi haraka tu na mke wake huku, manake ile kampuni yake kule itashindwa kujiendesha kwa sababu mke wake yeye ndo mkurugenzi wa uendeshaji wa ile kampuni. Kwa hiyo amesema pia amemwacha mke wake kule aendelee kubaki Canada ili aendelee na biashara wakati akiweka mambo mengine vizuri, ili muda utakapofika mke wake arudi huku. Na pia ameongeza kusema kuwa hata hiyo kampuni ambayo ameanzisha kule Canada anataka kuihamishia Tanzania pia ije ifanye kazi Tanzania, kwamba ifanye kazi iwe inafanya operations zake Tanzania pamoja na Canada. Kwa hiyo pia Godbless Lema amesema pia kwamba amekuja huku kuja kupima upepo. Hii kauli aliitoa jana kwenye mkutano wake wa mkutano wa hadhara ambao ulifanyika pale Arusha.
Amesema kuwa amekuja kumpima upepo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili aone kama mama ana uwezo wa kuvumilia au ni mwepesi. Sawa? Anasema hivyo, akaongezea Mheshimiwa Godbless Lema kwa kusema kwamba ni rahisi kukimbia akiwa peke yake kuliko kukimbia akiwa na familia yake. Hii inamaanisha kwamba amekuja kuona kwamba kinachosemwa kwamba mambo ya kidemokrasia, mambo ya kikatiba yanafuatwa na vitu vingine kama hivyo, kwamba Mheshimiwa Godbless Lema amekuja kuona kama Dr. Samia Suluhu Hassan ana uwezo wa kuvumilia maneno magumu, sio matusi, kwa sababu hata Lema mwenyewe jana amesisitiza kwamba tusimtukane Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuwa wamekuwa watu wema kwa kuruhusu haya mambo ya kidemokrasia yaweze kuendelea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo yeye amekuja kupima kwamba kwa maneno atakayomwambia, sio matusi, ila maneno mengine atakayomwambia Mheshimiwa Rais, je, ataweza kuvumilia? Yeye Lema anasema kwamba akiona Mheshimiwa Rais anaweza kuvumilia ndipo atakapoirudisha familia yake Tanzania. Lakini atakapoona Mheshimiwa Rais ameshindwa kuvumilia kama ilivyokuwa kwa rais aliyepita, yeye itabidi pia naye atoroke arudi kule alikokuwa. Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Godbless Lema ametoa sababu nyingi za yeye kurejea nchini akiwa peke yake, akiwa amerudi Tanzania peke yake bila kuwa na familia yake, kitu ambacho kilizua maswali sana mitandaoni. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Lema ameamua kurudi Tanzania, kwa nini amerudi peke yake? Kwa nini hajarudi na familia yake? Sasa na Lema tumemwona akionyesha upendo mkubwa sana kwa familia yake. Lakini pia kitu cha kuongezea, tunaona hata kwenye mkutano wa hadhara wa jana ambao ulifanyika pale Arusha baada ya Mheshimiwa Godbless Lema kupokelewa kutoka airport Kia na kufika Arusha mjini ambako alipata mapokezi makubwa sana. Tunaona alikuwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na moja ya speech ambazo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alitoa pale, alimwambia Godbless Lema na viongozi wengine wa Chadema wa kanda ya kaskazini, aliwaambia ninawakabidhi chama, mkakijenge chama, mkakipambanie chama. Na akaongeza kwa kumwambia Mheshimiwa Godbless Lema kwamba Lema, umerejea nchini Tanzania peke yako ukiwa bila mke wako. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa sasa hivi una muda. Una muda kivipi? Alikuwa anamaanisha kwamba Lema amerudi bila mke wake. Kwa hiyo ana muda mwingi wa kukipambania chama. Ana muda mwingi wa kufanya shughuli za chama, kwa sababu majukumu mengi ya kifamilia hapa yeye hayuko nayo, kwa sababu amekuja familia yake ameiacha nchini Canada. Kitu ambacho watu wengi kiliwachekesha kwa sababu watu wengi hawakutarajia mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kwamba angetoa kauli kama ile katika eneo lile, lakini ilikuwa ni kauli ya utani, lakini kuna kitu ilikuwa inamaanisha na ilibeba ujumbe mzito sana kwa Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ndio mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya kaskazini, kwamba amekabidhiwa jukumu mzito sana na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, jukumu la kukirudisha chama kwenye misingi, chama kirudi kuwa kama kilivyokuwa zamani, chama kiwe na nguvu, ya kufanya shughuli zake kama kawaida, kiwe na wanachama, kisajili wanachama kidigitali, kiwe na uwezo wa kufanya mambo makubwa, kiwe na uwezo wa kusema kitu serikali ikasikia na ikakitendea kazi. Kwa hiyo unaona kwamba Mheshimiwa Godbless Lema amekuja kimkakati kukirudisha chama kwenye misingi, lakini pia kuwaaminisha au kujenga imani kwa wanachama kuwa wana uwezo wa kurudisha tena mikononi mwao jimbo la Arusha mjini. Na katika maneno yake Mheshimiwa Godbless Lema nikimnukuu, anasema kuwa jimbo la Arusha lina mbunge, alitumia neno fulani ambalo si zuri sana kulitaja, lakini akimaanisha kwamba lina mbunge ambayo hayuko sawa kuliongoza jimbo la Arusha mjini, hapo akimaanisha Mrisho Gambo. Kwa hiyo amedai kuwa wanakuja kumtoa Mrisho Gambo na jimbo kulichukua tena wao Chadema ili waweze tena kuliongoza jimbo la Arusha mjini, akidai kuwa hata umaskini ambao umewakumba au wako nao watu wengi wa Arusha mjini unatokana na serikali Na watu inaowaongoza. Hapa akitolea mfano na bodaboda, anawaambia nyie bodaboda nyie ni maskini. Sasa nyie ni maskini. Akasema hauwezi kuwa tajiri kwa kukimbiza upepo. Yaani akimaanisha bodaboda wanakimbiza upepo kwa kutafuta kipande cha 7,000 kwa siku. Akasema nyie ni maskini na hiyo yote inatokana na serikali ambayo mnao na viongozi ambao mnao. Akasema pia anashangaa kuona kiongozi anasimama jukwani na kusema atawainua bodaboda. Lakini pia akaongelea mfano mwingine, akasema unakuta kikundi cha wamama 50 wanakopeshwa mtaji, wanapewa mtaji wa milioni 5, watagawana shilingi ngapi hapo? Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi ambavyo Godbless Lema amekuja navyo, anatamani kuvifanyike au anatamani watu wavisikie kutoka kwake. Kwa hiyo nafikiri na jana amekabidhiwa majukumu mazito na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, amekabidhiwa majukumu mazito ya kuyatekeleza yale waliokubaliana, kwa sababu anadai kuwa kuna vitu wamekubaliana wao kama chama kuvitendea kazi. Kwa hiyo kwa kufikia hapo, nikusii ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usiache kutufuatilia, usiache kulike, kucomment na kushare ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi na kwa haraka zaidi. Karibu sana.